Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru sana Mungu kwa fursa ya pekee kutukutanisha pamoja katika kanisa la Waadventista wa Sabato SUA. Tangu sayari hii na zingine kuwekwa, sikuwahi kufika SUA. Nafikiri mara moja usiku, sikumbuki ni zamani tulipitishwa usiku kwa hata sikujua SUA inafananaje, lakini kwa mara kwanza Mungu amefanya uwezekane leo nipate baraka zote za SUA. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Na nafikiri nilisoma jirani A level hapo jirani zenu Mzumbe, kwa kuna kati kuna programs pale Misufini, Makambi, na mziki wa SUA nilianza kufurahia toka zama hizo. Haleluya. Ninafurahi kwamba bado mmedumu katika mziki ambao kwa hakika unamtukuza Mungu. Haleluya. Lakini Mungu anafanya kazi kwa namna ya ajabu. Pasipo kutarajia, mwaka jana mahali fulani tulikuwa na Atape Day kama hii pale Morogoro mjini. Na siku ya Jumapili tukaamua kubaki kufurahia mji kasoro bahari. Na tukajikuta mimi na rafiki yangu fulani tumetembelea familia fulani amazing ya washiriki wa SUA. Haleluya. Familia ile ilinibariki na nimeendelea kumtukuza Mungu na sijawahi kujuta. Nikagundua kwamba watu wa SUA ni waungwana, wana upendo, wakarimu, wacheshi. Mungu awabariki sana. Kana kwamba hiyo haitoshi, Mungu anafanya njia za ajabu na kufungua milango isiyo ya kawaida. Miongoni mwa wanafamilia hao, wiki chache zilizopita, kama sio mwezi na ushee, Mungu aliruhusu aje kutubariki kanisa la Waadventista wa Sabato chuo kikuu. Haleluya! Siku ya mawasiliano ilikuwa ni siku ya pekee. Kwa bahati mbaya, wengine tulikuwa na programs kama hizi mahali pengine, lakini ashukuriwe Mungu aliyevumbua na kuruhusu social media kutumika kwa ajili ya Injili. Kwa tulipomaliza programs zile, wengine ambao tukuwepo katika kanisa letu mahalia, tulibarikiwa na hotuba ya Mama Kagize. Haleluya! Na nimegundua kwamba hiyo haijaanza leo. Kumbe pamekopo na exchange program. So unajua these are university churches. Sasa katika vyuo vikuu kunakuwa na programs za mabadilishano. Walimu wa hapa waenda kule, walimu wa kule wanaweza kaja huku, wanafunzi wanaweza kaenda Sweden, wanaweza kaja SUA, si ndio? Exchange program. Na nimegundua kumbe Mungu alianzisha exchange program siku nyingi. Kwa mfano, kwa uchache tu, tuna mwalimu mmoja wa muziki pale kanisani kwetu anaitwa Mwalimu Enoch Nkaina. Haleluya. Wale wazee wa zamani wanatambua walimlea katika kanisa la SUA, si ndio? Amekuwa miongoni mwa nguzo kubwa katika kanisa letu katika kuweka mziki wa Kiadventista. Haleluya. Ndio maana nilipofika hapa, I really felt at home. Haleluya. Kwa sababu kuna rafiki yangu fulani ukienda ofisini kwake, si unajua ofisi wakati fulani za walimu zinakuwa na vitu vingi. Kwa ana kawaida kusema, you're welcome, feel at home even if it's not homely. Karibu, jisikie upo nyumbani hata kama hapajakaa kinyumbani. Lakini kwa SUA, SUA is really homely. Haleluya. Mungu awabariki sana. Na kwa misingi hiyo hiyo, chuo kikuu pia nimeshuhudia leo tumekuwa na mchango katika hiyo exchange program. Mshiriki mwenzangu wa zamani Jires Tunduhore, haleluya. Tulimlea kule alipokuwa anafanya degree ya kwanza, ya pili, baadaye SUA mnafaidi matunda ya chuo kikuu SDA. Haleluya. Mungu abariki sana kwa namna ambavyo mashirikiano haya yameendelea na Mungu mwenyewe amekuwa akiwezesha. Haleluya.
Mungu awabariki sana. Nimependa kila kitu. I have really fallen in love with everything that you have been doing hapa jamani. Oh, kumbe Kiingereza tena. Lakini Kiingereza nimekuwa nikiwaambia kwamba ni Kiarabu cha Waadventista wa Sabato. Haleluya. Mioto mingi na net event tu. Hivi hatuna neno la Kiingereza la Kiswahili la net event? Lakini kwa sababu Kiingereza kimekuwa ndo Kiarabu chetu, ndio maana kimetawala maeneo mengi ya mawasiliano ya kanisa letu. Haleluya. Kwa hiyo naamini sijamkwaza yeyote. Lakini what I was saying kwamba I have fallen in love with all the programs kuanzia mwanzo nilipofika. Mungu awabariki sana. Kwaya, melody, rhythm na yase mbarikiwe sana. Unahisi uwepo wa Mungu katikati yetu. Bwana abariki sana. Na mhubiri mtangulizi amemaliza kila kitu. Mimi nitazungumza nini? Amekuwa na content iliyoshiba. Mungu ambariki sana. Nilipenda mbinu za kufundishia, amekuwa na teaching aids pamoja na teaching materials ambazo nafanya mtu akumbuke kile alichojifunza. Mungu ambariki sana mhubiri mwenzangu. Amina. Amina. Na tulicheka mtoto mmoja aliposema kuosha vyombo. Mimi nilimkubali sana. Kwa vyovyote watoto hao watakuwa wanatoka katika familia ambazo hazikubali vyombo vya asubuhi vishangae kwenye karo hadi mchana. Haleluya. Vyombo vya lanchi vishangae hadi jioni. Vya usiku vipigwe na nzi na wadudu mbalimbali na mende hadi asubuhi. Haleluya. Na kwa namna hiyo namtukuza Mungu kwa ajili yake. Huyo mtoto na wengine huenda watakuwa ni miongoni mwa watoto ambao watamiliki hoteli kubwa duniani, migahawa mikubwa duniani. Tunajua habari ya KFC, si ndio? Hawa watoto watakuwa mbali kwa jina la Yesu. Basi kabla hatujasonga mbele zaidi, tusi uwepo wa Mungu kati yetu. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwamba umekubali ibada ya leo, na sasa bado tunakualika utamalaki kuanzia sasa hadi mwisho wa ibada tena. Tunakusihi kile ulichokikusudia tukakipate kwa uzuri wake na kikatutoe mahali fulani kwenda mahali pengine, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amina. Haleluya. Ya ni ATAPE Day, na bila shaka watu wa SUA sio wanaotimiza unabii ule, watu wenye kupenda fedha, wasiovumilia, si ndio? Sio ninyi. Kwa mnaweza mkatuvumilia kidogo ili kile ambacho kimekusudiwa kifikishwe kuanzia sasa hadi program za jioni. Haleluya. ATAPE ni nini? ATAPE tunafahamu kila moja ni ufupisho tu wa maneno ya Kiingereza. Unaona sasa, hata ATAPE tu ni ufupisho wa maneno ya Kiingereza. ECT mbona ni ufupisho wa maneno ya Kiingereza? NGBF, CTF, tulishinda kusema ukanda wa dhahabu ikawa UKD. Kwa Kiingereza ni Kiarabu chetu. Haleluya. So ATAPE ni Association of Tanzania Adventist Professionals and Entrepreneurs. Na mimi ni mwalimu, nitawasumbua kidogo. Can everybody say after me? Association. Na sijasema association, hiki sio kiha. Hallelujah. I said association. Association of Tanzania Adventist Professionals and Entrepreneurs. Sio mbaya tukisema entrepreneur, hakuna atakaye kuondoa katika vitabu vya kanisa. Hallelujah. Entrepreneurs. Kwa ni chama cha wajasiriamali na wanataaluma wa Adventista wa Sabato Tanzania. Hallelujah. Na mbele yangu naamini naongea na Waadventista wa Sabato Tanzania. Hallelujah. Kwa hiyo ni chama chao. Tena ni aidha wajasiriamali au wanataaluma, kwa maana kwamba wanafanya kazi kwa namna Ya ubunifu na katika kuleta tofauti katika vyovyote wanavyovifanya, na pia wanakuwa aggressive na kutafuta fursa popote zinapoonekana. Haleluya! Na kwa upande mwingine wana vyeti vinavyotambuliwa kwa kada walizozisomea. Hawa ni wanataaluma, lakini pia wengine waweza kufanya vyote. Hata hivyo, wataalamu wengine wanasema yeyote aweza kuwa mjasiriamali ikiwa popote alipo anafanya kitu kwa namna ya tofauti. Haleluya! Mwalimu, usiwe tu mwalimu wa kawaida. Ikiwa utafanya ualimu wako kwa namna isiyo ya kawaida, yenye ubunifu mkubwa sana, wewe utakuwa pia ni mjasiriamali hata katika ualimu wako, katika unesi wako, katika uhadhiri wako. Unapokuwa mbunifu kwa namna isiyotendwa na wahadhiri wengine, madaktari wengine, wauguzi wengine, wewe bado ni mjasiriamali. Haleluya! Kwa sababu unaleta creativity, lakini ndani yako unakuwa aggressive na unakuwa tayari kuchukua na kukabiliana na hatari zozote. Unakuwa sio mwoga, unakuwa ni jasiri. Haleluya! Kwa sababu Biblia inasema tunao ujasiri kwamba tukiomba atusikia. Haleluya! Ko hatutarajii mwana ATAPE awe mwoga, atakuwa jasiri, sio kwa sababu ya ujuzi wake, weledi wake, ni kwa sababu anatambua kwamba tunaye Mwokozi, na kwa hivyo tunakuwa majasiri kukabiliana na chochote ambacho kitakuwa mbele yetu. Haleluya! Na moto wetu ni kama ambavyo ulisemwa kwamba tumebarikiwa ili kubariki wengine. Tuna malengo mengi na makusudi, lakini muhimu zaidi ni Injili na Injili peke yake. Hicho ndicho kipaumbele cha ATAPE. Haleluya! Nafurahi kwamba wanasua mmeshiriki kwa namna moja au nyingine, aidha kwa kuwa wanachama au kwa kuwa wadau wanaoshiriki katika programs hizo, ikiwemo za mahubiri. Kanisa kama kanisa, siku zote mmefanya kituo cha kupokelea mahubiri, lakini sasa mmekuwa wadau kwa maana kwamba YouTube channel ya SUA ni miongoni mwa channels mbalimbali ambazo zinajiunga na kurusha matangazo haya. Haleluya! Tulianza na Hatimaye series, mnakumbuka Mungu Kwanza, pamoja na sasa tuko na Net Event tukishirikiana na kanisa. Sisi kama wadau tunaofadhili mikutano, juhudi za kanisa za kupeleka injili kwa kasi zaidi. Haleluya! Linganisha na ile mikutano yetu ambako natumia labda kipaza sauti kama cha kuuza sumu ya panya. Can you imagine? Lakini tunapokuja pamoja tunakusanya nguvu kubwa inayotikisa si Tanzania, inatikisa ulimwengu mzima, kama tunavyoshuhudia sasa ulimwengu ukitikiswa kutokea Nyahanga, Kahama. Haleluya! Tunatamani kiasi gani kwamba muendelee kushiriki katika mikutano hii na kusapoti kama kanisa, lakini kama mmoja mmoja kuwa sehemu ya programs hizi ambazo zinanuia kupeleka injili kwa kasi zaidi. Haleluya! Mungu awabariki kwa kile mnachokifanya, lakini endeleeni kufanya zaidi kwa sababu kazi bado tunayo mbele yetu. Haleluya! Maelfu kwa maelfu wamebatizwa kupitia mahubiri haya ya television yanayokuwa sponsored na ATAPE. Wengi tu sana. Na hata sasa tunaamini kwamba huenda zaidi ya 50,000 watabatizwa katika mikutano inayoendelea sasa. Hakuna kinacholeta raha moyoni ukisikia watu 2,000 kwa siku moja wamebatizwa, na wewe eti uliwekeza huenda 10,000, 100,000, 5,000,000, 1,000,000 au 10,000,000. Hakuna raha utakaoisikia moyoni kusikia maelfu wanabatizwa na wewe umekuwa mchango wa mchakato huo wa Injili. Haleluya! Kama hukuwahi kufanya hivyo, waweza kufanya sasa, waweza kufanya siku za usoni. Haleluya. Amina. Lakini pamoja na hayo, tuna mikutano mingi ambayo kama ATAPE ECT tumekuwa tukiifanya, na wanufaika wakubwa wamekuwa mkoa wa Morogoro kupitia Share Him. Share Him imekuwa mikutano ambayo tunafanya mikutano mingi kwa wakati mmoja, tukitumia wanaATAPE na washiriki na wachungaji mbalimbali kuendesha mikutano hiyo. Tulianza katika bonde la Kilombero ambapo kwa wakati mmoja tulikuwa na vituo 14 vikifanya kazi kwa wakati mmoja. Kituo kimoja kinakuwa na wahubiri wote wa maneno makuu, mafundisho makuu, afya, ujasiriamali, watoto na wengine wanakuwa sehemu ya wanatimu. Tulifanya hivyo kwa vituo 14. Mwaka uliofuata tulienda bonde la Mto Wami, tulikuwa na vituo 18. Mwaka jana tulikuwa Pwani. Kwa sababu ya changamoto za Pwani tukaamua kupunguza vituo ili kuleta ufanisi zaidi, tukawa na vituo 6. Na mwaka huu tunarejea tena Pwani. Huu ni mpango wa ATAPE ECT. Haleluya. Lakini pia katika ngazi za kanda, sisi tunazo kanda 5 sasa, ikiwemo Dar es Salaam na Pwani, Zanzibar, Morogoro Manispaa na Morogoro Vijijini, pamoja na bonde la Mto Wami na bonde la Mto Kilombero. Kila kanda pia inakuwa na programs zake, lakini huku ikitekeleza zinazotoka juu, kwa maana kwamba ya ECT na ATAPE Taifa. Haleluya. Lakini kanisa mahalia linakuwa na program zake. Siku ya leo ni utekelezaji wa mpango kazi wa ATAPE kanisa mahalia. Haleluya. Mungu awabariki sana kwa kuwa sehemu ya huo mnyororo wa utekelezaji wa mipango kazi ya ATAPE katika kanisa mahalia, kanda, conference na ATAPE Taifa. Haleluya. Na leo tulipaswa kuwepo wote Msata, kwa wenzetu wengi wameenda huko, lakini tulipopata mbaraka huu kwa ughafla huo huo, ATAPE tuko aggressive, hatungetupatia notice ya masaa mawili kama hapo panafikika tunafika. Haleluya. Kwa wengine wako Msata ambako mitaa kadhaa imekusanyika, na sisi tumepata kibali cha kuja mahali hapa. ATAPE palikuwa na Babeli kidogo, wengine walichelewa. Waadventista wa Sabato SUA, Mungu abariki sana. Hicho ndicho kimekuwa shauku ya ATAPE, kwamba kwa wewe kuwa mjasiriamali, kuwa mwanataaluma, hujaipata hiyo kwa uwezo wako, ni neema tu ya Mungu, na hivyo umebarikiwa ili ubariki wengine. Na hatukuiti wewe uachane na idara, vyama vingine, hapana. Tunataka mwanaATAPE awe kielelezo. Kama ni idara ya vijana, chama cha Dorcas, idara ya wanawake, idara nyingine yote, huyu awe kielelezo huko. Lakini baada ya hapo atumike kwa ziada ndani ya ATAPE tena. Haleluya! Kwa sababu Ellen White asema kwa kumtoa Yesu mbingu zilitoa kila kitu. Haleluya! Kwa hiyo sisi nasi katika uwezo huu mdogo tunapaswa kutumika kwa ziada. Haleluya! Tusiachane na vyama na idara zingine, lakini tunaitwa tena tukitambua kwamba kuna baraka Mungu ameweka kwetu, ziwe za vipaji, vya taaluma, vya ujasiriamali, vya mitaji. Mungu kaweka kwetu, si kwa bahati mbaya, kaweka ili tuwe mbaraka kwa wengine. Haleluya! Na tutakuwa na wasilisho tu fupi, na tumelipatia kichwa kinachosema, bila shaka tumekiona katika posta zetu, ni watu wenye hadhi za juu. Haleluya! Watu wenye hadhi za juu. Wenda umejichukulia poa, umejihisi mpweke, Leo hii Mungu anataka akukumbushe kwamba wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa hadhi ya juu. Haleluya! Na kwa Kiingereza huenda tungekuwa na phrase moja kwamba the dignitary. Kama ungekuwa wengi basi the dignitaries, watu wa hadhi ya juu. Katika vyuo utakuta kuna mkuu wa chuo, makamu na manaibu wa kamu. Hao ni muktadha wa chuo, si ndio jamani? Lakini katika muktadha wa nchi ni mkuu wa nchi, rais, makamu, waziri mkuu, mawaziri na makatibu na wengine. Hata misururu yao inapokuja utaona itifaki zikifuatwa kwa sababu wao ni wakuu. Haleluya! Hivyo hivyo katika mwenye hadhi ya juu sana. Ndio maana tumesema katika ile aya ambayo tumeisoma Yohana wa kwanza 3 mstari wa kwanza anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Haleluya! Ni pendo la namna gani? Yohana anashangaa kwamba sisi, tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Na anasema na ndivyo tulivyo. Yaani tungetumia Viswahili vya mtaani, Yohana huenda angeandika hapo hiyo expression, ndivyo tulivyo. Angeweza kusema sio masiala. Kuna hizi zilitamba wakati fulani, si ndio? Kwa namna nyingine sio mchezo, ndivyo tulivyo. Haleluya, haleluya. Mwambie rafiki yako kwamba wewe ni mwana wa Mungu na ndivyo ulivyo, sio masiala, yani ndivyo ulivyo. Haleluya. Unaona kwamba wakuu tulivyowazungumzia katika kichwa chetu si wengine, ni ninyi, ni wewe. Haleluya. Heshima kubwa kuwahi kupewa sisi wanadamu. Na anasema kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua. Haleluya. Inawezekana katika ujasiriamali, katika taaluma yako, katika ofisi yako, mambo nyakati fulani yanaenda mrama. Kwa sababu hii biashara wakati fulani haikutambui vizuri, inakwenda kombo. Usishangae, kwa sababu hata huduma ya Yesu hapa duniani, hata yeye kuna nyakati ilikwenda kombo. Haleluya. Katika ngazi ya familia, ndugu zake ambao baadaye walizaliwa kwa Yusufu na Mariam walimchukia. Imagine, wewe ni nani mambo yako yanyooke siku zote kama yeye Bwana wetu? Yeye pia nyakati fulani alikumbana na tafrani nyingi. Hata hivyo anasema ameushinda ulimwengu, nasi tutashinda. Duniani kuna dhiki, katika ujasiriamali, katika taaluma kuna dhiki, lakini tukimtegemea huyu Yesu, sisi nasi twaweza kushinda kama Yesu alivyoshinda. Haleluya. Muhimu zaidi, tunapaswa tukumbuke kwamba kila mmoja wetu si mtu wa kawaida, ni mwana wa Mungu na sio masiala, sio mchezo, ndivyo tulivyo. Haleluya. Na kwa maana hiyo ndo maana huwa nashangaa kwa nini wewe umdharau mwingine, huyu ambaye ni mtu mkubwa kiasi hicho, mwana wa Mungu. Why should you be looking down upon the other person? Kwa nini umdharau? Tunapaswa kuheshimiana, haijalishi hali zetu zikoje kiuchumi, kielimu, kimwonekano. Yeyote aliyeko mbele yako ni mwana wa Mungu. Awe Mwadventista Msabato, awe Mkatoliki, awe Muislamu, yeye ni mwana wa Mungu. Na ikiwa atampokea Yesu hasa, katika Yohana 1 Anasema waliompokea wakafanyika wana wa Mungu. Haleluya! Inawezekana hatukumpokea Yesu kwa tukabakia kuwa watu wa Mungu tu. Sasa kuna hii fursa adhimu ya sisi kudeka kwa Mungu. Tusiitwe tu watu wa Mungu, tuitwe wana wa Mungu. Haleluya! Ukishakuwa mwana unakuwa na fursa ya kudeka, na ndio maana Mungu utamwona ni daddy na sio father. Si ndio jamani? Kama angekuwa uncle, angekuwa uncle na sio mjomba. Nilikuwa namsikiliza mnenaji mkuu alipokuwa anatambulishwa na mzee Malekana na kwamba mzee Mwakalonge ofisini kwake wanamuita uncle. Walipoulizwa kwa nini mnamuita uncle, wakasema hapana, mjomba huwa anachapa, lakini huyu uncle anatufurahisha muda wote. Haleluya! Sasa huyo ndiye baba yetu, ni daddy na sisi ni wana wake. Haleluya! Na katika kusisitiza, Petro wa kwanza 2:9, fungu ambalo tumelizoea, Petro anakuja kuleta msisitizo usio wa kawaida. Petro wa kwanza 2:9 anasema, bali ninyi ni mzao mteule. Imagine, jaribu kuona uzao mteule. Tushashuhudia teuzi. Ukishateuliwa, hali ya mambo, ile state of affair inabadilika mara moja ukishateuliwa, si ndio jamani? Sasa sisi sio watu wa kawaida, ni wateule. Ni kwa namna gani mambo yetu tunayofanya katika taaluma na ujasiriamali wetu yanaakisi kwamba hawa ni wateule? Haleluya! Lakini Petro anaendelea kusema ukuhani wa kifalme. Sio ukuhani wa kawaida, ni ukuhani wa kifalme, royal priesthood. Yaani hadhi nyingine kubwa sana. Yaani una ukuhani ambao ni wa kifalme tena. Ndio maana nikasema wakuu wenye hadhi ya juu. Tena si ya juu tu, ya juu sana. Haleluya. Haleluya wanasua. Na anasema taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Sasa huo ukuu unakuja na wajibu. Haleluya. Kwa usifurahie tu ukuu. Ukuu unakuja na wajibu. Ukiwa baba usifurahie tu ubaba au mama. Kuna wajibu wa kuwa baba, kuna wajibu wa kuwa mama, kuna wajibu wa kuwa mzee wa kanisa, kuna wajibu wa kuwa kiongozi wa idara au chama fulani. Usibweteke tu kuwa kiongozi wa idara. Robo inapita, mwezi, mwaka, huna cha kuripoti. Kuna wajibu. Sasa wajibu wetu tuliopewa na mbingu kama watu wakuu, Biblia inasema mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani. Haleluya! Tunayo kazi, jukumu la kutangaza fadhili zake yeye aliyetuita tutoke gizani na kutufanya wakuu. Haleluya! Haleluya! Na watia moyo washiriki wa injilisti wanatape, kama tulilega kwa namna moja au nyingine, tuzidishe zaidi, tusikatishwe tamaa na yeyote na chochote katika kutangaza fadhili zake. Haleluya! Yeye aliyetuita kutoka gizani. Na anasema mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Haleluya! Fikiria nuru ya ajabu kanisa hili limebeba. Ukweli kuhusu pumziko la Sabato ni nuru ya ajabu kiasi gani? Wakati fulani tunachukulia kirahisi kwa sababu tumezoea tu. Kutana na watu ambao wanakutana na ukweli huo leo, wanaukumbatia na kuishi kwa namna isiyo ya kawaida. Nuru ya ajabu kiasi gani kujua kwamba kuna pumziko.
Tukikiri kwamba sisi ni viumbe na Mungu alituumba. Hiyo nuru ya ajabu tuishiriki na watu wengine. Haleluya! Tumeitwa kutangaza fadhili zake yeye aliyetutoa gizani. Haleluya! Lakini fikiria ukweli juu ya wafu wako wapi? Watu wanapoteza rasilimali kujenga makaburi kwa mfano, kuwaombea wafu ambao hawajui neno lolote kwa mafundisho ya Biblia. Ni nuru ya ajabu kiasi gani kwako wewe Mwadventista Msabato kujua hali ya wafu. Hiyo ishiriki na wengine. Haleluya! Pamoja na nuru nyingi tulizo nazo. Amina. Na kwa kweli katika ile na hiyo ilikuwa ni Petro wa kwanza 2:10. Sasa tukirudi mstari wa 7 anasema basi, mstari wa 7, basi heshima hii ni kwenu ninyi mlioamini. Haleluya. Je, mnaamini? Heshima hii ya ukuu ni kwako wewe, ni kwenu ninyi mnaoamini. Haleluya. Wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mkuu. Na anasema kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayari. Kumbe tuna kaka yetu Yesu, yeye ni jiwe kuu la pembeni lenye heshima, pia ametengwa, na asema kila amwaminie hata tahayari. Haleluya. He won't be ashamed. Ukimwamini Yesu, pamoja na changamoto ukutanazo katika masomo, pamoja na changamoto, tahayari ni nini? Being ashamed. Hutapata aibu. Haleluya. Kwa sababu Yesu anakufunika, anakupigania. Yeye ni jiwe kuu la pembeni. Asubuhi ya leo nawasihi wana SUA, tuendelee na tuzidi kumfanya Yesu awe jiwe kuu la pembeni katika biashara, taaluma zetu na masomo yetu. Haleluya. Kosa mtaji, kosa maarifa, kosa skills, lakini usikose jiwe kuu la pembeni katika taaluma yako. Haleluya. Ukimpata Yesu jiwe kuu la pembeni katika mambo yako yote, umepata kila kitu. Haleluya. Kwa njia rahisi ya kupata maarifa, ujuzi na taaluma kwa ujumla wake, competencies na skills, ni kumng'ang'ania Yesu, kumfanya jiwe kuu la pembeni katika yote tuyafanyayo. Anza biashara yako. Hata unapo conceptualize, unawaza biashara gani niifanye, niende nisome taaluma gani? Je, katika kuwaza hilo umeegamia wazazi zaidi, wajomba, watu fulani? Anza kwanza na Yesu kama jiwe kuu la pembeni. Kisha wakonsati walimu, maprofesa, wazazi kama mawakala tu wa binadamu, lakini Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni. Haleluya! Kwa kufanya hivyo, kama tulivyoona hapo awali, we won't be ashamed, kwa sababu tuna ujasiri pembeni yetu, uimara wetu umetegemezwa na Yesu ambaye ni jiwe kuu la pembeni. Haleluya! Sasa Biblia imesheheni watu kadhaa ambao walikuwa ni professionals na entrepreneurs katika nyakati za Biblia. Wao walitambua kwamba si watu wa kawaida. Walitambua kwamba wao ni wakuu na walikuwa na wajibu wa kutangaza fadhili za Mungu. Mmojawapo, tutangazia tu watu wachache sana, ni Ibrahim. Katika Mwanzo 12, Ibrahim alitambua kwamba yeye si mtu wa kawaida. Ni kweli ukisoma historia yake, alitoka katika mazingira duni, katika ukoo na familia ya waabudu sanamu. Familia yake haikuwa hata na jina. Inawezekana wewe kama mimi umetoka katika familia namna hiyo, ukoo hauna jina popote, familia haijulikani, lakini kumbuka kwamba wewe mbingu zinakujua, wewe ni mkuu. Haleluya! Natambua wanafunzi wa Kafani tunasoma katika mazingira magumu, tunakatishwa tamaa. Tusikate tamaa, haijalishi mazingira yakoje, maana sisi ni wakuu. Pembeni yetu jiwe kula pembeni, Yesu Kristo yupo. Ndicho ambacho Ibrahim alikifanya. Aliposikia sauti ya Mungu akaitika na kutoka katika nchi ya kawaida. Haleluya! Na katika Petro ndo maana anasema ninyi ambao hapo awali hamkuwa taifa, hata sisi Mungu ametutoa mbali, kama Ibrahim alivyomtoa katika Uru ya Wakaldayo akampeleka katika nchi ambayo alikuwa haifahamu. Fikiria namna ambavyo Mungu pia kakutoa mbali. Wewe ambaye hukuwa taifa, kwa maana kwamba hukujulikana popote. Tungekuwa na screen tukasema kila mtu ashare picha za miaka 20 iliyopita, 30, 15, utashangaa wengi wetu tulikuwa wazee, tumekuja ujanani. Haleluya! Mungu katutoa mbali, si ndio jamani? Watu wanapendeza. Je, ulipokuwa kumradhi manyovu, unakumbuka Mungu alivyokutoa mbali? Wewe ambaye hukuwa taifa, sasa upo Sokoine University, upo idara fulani ya serikali, wewe ni mtaalamu wa kilimo, wewe ni mhasibu, wewe ni mhandisi. Huoni kwamba Mungu amekutoa mbali? Na kukutoa mbali huko kuambatane sasa na kuzitangaza fadhili za Bwana. Haleluya! Ibrahim alitambua hilo kwa uzuri. Sijui ni kwa kiwango gani sisi tumetambua Mungu kakutoa mbali. Ualimu huu nimeupata kwa neema tu. Uhasibu huu, uhandisi, uhadhiri. Je, unatambua kwamba ni neema tu ya Mungu? Wangapi ulikuwa nao darasa la 4 wakaishia pale la 7? Ni neema tu ya Mungu kakutoa huko, amekufanya mkuu mahali fulani. Lengo wewe upate kuzitangaza fadhili za Bwana. Haleluya. Amen. Sasa nimekuwa nikijiuliza, katika kazi yako ya kulima ni kwa kiwango gani unalima kwa uzuri, ukitambua kwamba wewe ni mkuu, ukifuata maelekezo ya kitaalamu ambayo Mungu ameyafunua kwa wataalamu, wewe ukiyafuata kwa usahihi zaidi, kwa sababu wewe ni mkuu, na hivyo utangaze fadhili za Bwana kupitia kilimo chako, ufugaji, unavyofunga mboga zako, tenga unalobebea, unavyoongea na wateja. Wakati fulani hata Waadventista wa Sabato inashangaza, wanasahau ukuu wao, wanatenda, wanazungumza kama wengine. Wewe ni mkuu. Kama ni mtaalamu wa bustani, hakikisha bustani inatangaza fadhili za Bwana. Haleluya. Wewe unaingia mahali fulani katika mnyororo wa thamani, unachukua mboga kwa wakulima, tenga lako tu safi, ukiwa umevaa vizuri, ni kanga safi iliyonyoshwa, iko vizuri, ni muuzaji wa mboga mboga na matunda, lakini mkuu kwa sababu yeye ni Mwadventista Msabato. Haleluya. Kwa muonekano wake, namna anavyozungumza na wateja, atazungumza very politely kuwavuta wateja, na kwa kufanya hivyo interest sio tu kuwashawishi wakuachie fedha, interest ni kwamba utangaze fadhili, wamuone Yesu katika biashara yako ya mboga mboga, ya matunda. Haleluya. Ninazungumza na mama mantilie, huenda wapo hapa, lakini yule Mwadventista Msabato ni kwa namna gani anatangaza fadhili?
Je, tukija katika mgahawa au kwenye sehemu yako mama ntilie au baba ntilie, tutakuta tofauti? Je, tutakuta michilizi ya michuzi toka asubuhi mpaka mchana? Mahali unapopikia hapajasafishwa kwanza, na zile table mats hazijasafishwa. Kwani kununua nailoni ukaweka pale kwenye meza na kufunika na kitambaa kizuri inagharimu shingapi? Na kwa kufanya hivyo umetambua kwamba mimi ni mama ntilie, lakini sio mama ntilie wa kawaida, ni mama ntilie Mwadventista Msabato. Kwa katika mgahawa wangu ninahitaji nitangaze fadhili za Bwana. Haleluya! Kwa kufanya vitu katika ubora wa viwango vya juu. Najiulize, kama Yesu angekuwa ni baba ntilie au mama ntilie, angefanya kwa viwango gani? Mwalimu ametuambia kwamba alikuwa seremala akisaidiana na wazazi wake, na Ellen White anasema chochote alichokitenda alikifanya kwa viwango vya juu sana. Haleluya! Hamu yetu ATAPE ni kuona watu wetu, haijalishi ni shughuli ndogo kiasi gani, lakini inatendwa kwa viwango vya juu, ili huko tupate kuzitangaza fadhili za Bwana. Wakati fulani tumekuwa tukishangawa, watu wanashangaa kwamba hata yule msabato, mionekano yetu, kauli zetu, we are so rude. Wakati Yesu huyu jiwe letu la pembeni anasema jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anachozungumza anasema I'm polite, I'm not rude. Sasa kwa nini wewe mwalimu uwe katili kwa kauli zako kwa watoto wakati wewe ni Mwadventista Msabato? Muuguzi, nesi na mhandisi na yeyote, kwa nini uwe na kauli ambazo haziwakilishi ukweli kwamba wewe ni mkuu? Popote pale ulipo, onekana kwamba wewe ni mkuu na Yesu ni jiwe kuu la pembeni, na hivyo unapaswa kutangaza fadhili za Mungu. Haleluya, haleluya. Kuna wakati unaenda hata eneo la Mwadventista Msabato. Je, kwani mama ntilie ile kofia kuivaa muda wote au kutumia kitambaa kufunika kichwa chako unapokuwa mahali ni shingapi? Apron ambayo itakupendezesha na inakuongezea thamani na kuonyesha kwamba wewe ni mkuu. Wateja unawahudumia kwa namna nzuri, maana wateja pia ni wakuu. Haleluya, ni wana wa Mungu. Wahudumie kwa namna ambavyo vitu vimewekwa kwenye tray. Ndio maana nilipenda wale watoto. Sahani zimeoshwa vizuri, zimefutwa, zimekauka, zimewekwa kwenye tray. Hata kama utakuwa ni ungo, lakini bado umepiga hatua ya kuonesha viwango visivyo vya kawaida mahali pako pa kazi. Haleluya. Sio majuisi yanamwagika na unajifuta kwenye kanga na oh my gosh. Unaona jamani? Sisi ni wakuu, sio watu wa kawaida. Tutende kazi zetu katika zile siku sita kwa viwango ili fadhili za Mungu zipate kutangazwa. Haleluya. Sasa Ibrahim katika Mwanzo 13 anasema Abraham akapanda kutoka Misri, akapanda kama ambavyo wewe umepanda toka kokote, na nakuombea uzidi kupanda. Haleluya. Ibrahim akapanda, yeye na mkewe, sio peke yake, yeye na mkewe. Hata Petro Caesar, wote tuinuane, wewe na mkeo. Na tena na alichokuwa nacho vyote akapanda navyo. Katika aya ya pili, naye alikuwa na mifugo, alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Alikuwa na kwa sababu aliendelea kupanda akazidi kutajirika kwa mifugo, fedha na dhahabu. Haleluya. Ni kana kwamba alikuwa muhitimu wa SUA. Haleluya. Na nimefurahi kuona wanatape wengi. Mwenyekiti wa ATAPE ni muhitimu wa hapa. Hebu unaweza kusimama? Ni muhitimu wa hapa. Ana utajiri wa mifugo, dhahabu na fedha. Haleluya. Kwa sio kwamba mkiwa na fundraising awe mgeni rasmi Kumbuka anahudumia mitaa mingi na manispaa nzima. Haleluya. Lakini ukweli kwamba Mungu kamtoa mbali, kamwezesha kufikia mafanikio hayo kwa mifugo, biashara anazofanya za pembejeo. Ni Ibrahim. Ibrahim ni kana kwamba alikuwa mhitimu wa SUA, mifugo mingi sana, lakini ni kana kwamba alikuwa mtu wa Kahama NGBF, dhahabu ya kutosha na fedha. Haleluya, amina. Na anasema mstari wa 3 anasema akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwa na hema ya kwanza kati ya Betheli na Ai. Sasa alipopanda hakuridhika. Wakati fulani wanataaluma na rasilimali tumekuwa na ugonjwa wazungu wanaita complacency, kubweteka. Ibrahim hakuwahi kubweteka, akaendelea kusafiri kwenda maeneo tofauti, akichukua ardhi zaidi na kujitengenezea utajiri zaidi. Haleluya. Biblia hata hivyo hajasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba Ifakara peke yake. Aliumba mbingu na nchi. Kwa Abraham aliendelea kuexplore baraka za Mungu zilizokuwepo maeneo mengine. Na ndio maana kwa wanafunzi sio lazima ung'ang'ane na tu kile ulichokisomea. Waweza kujifunza na cha pili, cha tatu, biashara moja na ya pili angalau, ili tu usiweke mayai yote katika kapu moja. Ndicho ambacho Ibrahim alikifanya. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abraham akaliitia jina la Bwana hapo. Haleluya. Kwa alijenga hema yake kwamba kuwa na makazi bora, jambo ambalo litaendelea kumtukuza Mungu wa mbinguni. Lakini makazi bora sio lazima liwe jumba kubwa, hata nyumba ya makuti pakiwa safi, maua safi, patatangaza fadhili za Bwana. Ibrahim alikumbuka kujenga makazi yake. Haleluya. Wewe waweza pia kuwa na makazi ya viwango vyako, lakini bado hata kama ni vya makuti vitamtukuza Mungu. Lakini kikubwa zaidi alichokifanya, akajenga madhabahu. Haleluya. Kama ambavyo wana SUA mlijenga madhabahu, lakini bado mnaendelea kuongeza madhabahu ya Bwana. Haleluya. Mahali ambapo alilitia jina la Bwana. Mafanikio hayakumfanya asahau kwamba yeye ni mkuu, lakini kuna mkuu wa wakuu, jiwe kuu la pembeni. Aliendelea kuwa mnyenyekevu na akaendelea kuliita jina la Bwana. Tofauti ya Ibrahim na wale wajenzi wa Babeli, Wababeli walitaka kufanikiwa ili kujijengea jina ambayo ni hatari. Unataka uwe mjasiriamali mkubwa, mwanataaluma mkubwa, ili jina lako liwe kubwa. Unasahau kwamba unapaswa kufanya hivyo ili utangaze fadhili za Bwana. Ndio maana kama matokeo yake Abraham kwa ajili ya unyenyekevu wake anaheshimiwa na dini zote kuu duniani. Lakini wale waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli hakuna rekodi ya yeyote. Unyenyekevu, watu wa Mungu, unalipa. Haleluya, unalipa. Waweza usione matokeo yake leo, lakini mahali fulani utakulipa kwa vyovyote. Ibrahim anaheshimiwa na dunia nzima, dini zote. Wale wenzetu waliotaka kujijengea jina kubwa kwa sababu ya maarifa makubwa ya uhandisi, ya uchoraji majengo, wakaendelea kujenga mnara, lengo wawe na jina kubwa. Wakasahau kwamba wangeweza kufanya hivyo, lakini kwa lengo la kutangaza fadhili za Bwana. Haleluya. Katika mafanikio yetu tunapaswa kukumbuka hilo na tusisahau jukumu kubwa tulilopewa. Ibrahim anatufundisha makubwa. Lakini mstari wa 5 anasema, na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe, kondoo na hema. Kumbe na ndugu yake aliyemlea aliendelea kubarikiwa kwa sababu tu ya Ibrahim. Wewe ukiendelea kudumu kwa mnyenyekevu, mwaminifu kwa Mungu, ukatangaza fadhili zake, matokeo ya uaminifu huo yatawafikia wanaokuzunguka. Haleluya. Familia yako, ndugu zako, majirani zako watabarikiwa. Hata hivyo, ni faida gani wewe kuwa nyota pekee katika familia? Kuna katika jamii zingine za Kiafrika tunapenda mimi niwe daktari, niwe profesa, mhandisi, mfanyabiashara mkubwa, ili sasa wengine waje waniabudu. Ibrahim hakuwa na dini ya namna hiyo. Aliwabariki wanafamilia wake, mkewe na watoto, lakini alibariki hata nduguze. Inaonyesha wakati fulani kuwepo kwa utofauti. Unamwona huyu anapendeza, yuko mbali. Wale watu ambao ni immediate ndugu wanatia huruma. Ibrahim hakuwa na dini hiyo. Haleluya. Wapendwa wanaATAPE, kwa vyovyote ambavyo tunaweza tukafanya, tufanye kwa namna moja au nyingine, kuhakikisha ndugu zetu katika familia zetu, koo zetu, kwa namna moja au nyingine tuwatengenezee mazingira ya wao pia kuchomoza, kwa sababu tumebarikiwa ili kubariki. Haleluya. Lutu akaendelea kuwa na mifugo mingi na kondoo, alikuwa pia na hema akawa amejenga. Unaonaje unapomwezesha mtu naye anakuwa na makazi yake, anajitegemea, baada ya kutengeneza utegemezi, kila mwezi unapigwa sound. Hiyo sio dini ya Biblia. Haleluya. Ndio maana hata Mungu angeweza kutunyeshea kila kitu kila siku, akasema utaitunza na kuilima. Kwa tutengeneze mazingira, ndugu zetu, watoto wetu wajifunze kujitegemea kazi mapema. Inashangaza kafani, mtoto wa darasa la 7 hajui kuosha vyombo. Haleluya kwa watoto wadogo wa SUA, wanajua kuosha vyombo kwa viwango vya juu. Haleluya. Wanajua kudeki kwa viwango vya juu, wanafyeka mahali pao pa kazi kwa viwango vya juu. Haleluya. Na kesho kwa ruhusa ya wazee wa kanisa itabidi tufanye patrol, tutembelee nyumba baada ya nyumba, tuone ni kwa namna gani nyumba zetu zinatangaza fadhili za Bwana. Je, tutakutana na vichaka hadi mlangoni, hadi getini? Je, tutakuta zile dustbin zimejaa nguo za mwezi mzima? Sidhani. Ninachosema hapa, tuwatengeneze watoto ndugu zetu, kwa vile tumebarikiwa kwa namna yoyote, wao pia wazidi kubarikiwa. Ndicho ambacho Abraham alikifanya kwa ndugu zake. Haleluya. Ikafikia sehemu katika mstari wa 6 anasema, na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi. Haleluya. Oh, ifikie mahali tutengeneze fedha, mali, pasiwepo mahali pa kututosha. Haleluya. Haleluya wanasua. Na ndiyo ahadi ya Mungu katika Malaki, anasema ni jaribuni muone hata pasiwepo mahali pa kuweka ama la. Haleluya. Ni ahadi za Mungu. Ifikie mahali ukute mifugo inaongezeka, oda za wateja toka China, wewe mfanyabiashara, ni nyingi kiasi kwamba huzimudu. Inabidi ushare na rafiki yako mwanatape ajifunze pia kuagiza bidhaa toka China. Make wewe unao wengi, Mungu amekupatia wateja kiasi kwamba huwezi kuwahudumia tena. Wewe ni mhadhiri chuoni, unapata miradi mingi kiasi kwamba huna pa kuiweka. Unawaita wanafunzi wanatukasa. Haleluya, wanatukasa na kamradi hapa. Tutaandika andiko, mtashiriki katika mradi huu. Haleluya. Ndicho ambacho walikifanya. Miradi imeongezeka, mifugo hapa kuwatosha. Jamani, wana ATAPE wa SUA, wasomi wa SUA, endeleeni kuongeza miradi, endeleeni kuandika maandiko kwa Tract Fund kiasi cha kutowatosha, kiasi kwamba mtajikuta mnavuta wanatukasa wanashiriki katika miradi yenu. Haleluya.
Na wanapowezeshwa watabariki kanisa la SUA, watabariki kanisa la ulimwengu. Haleluya. Haleluya wana SUA. Hiyo ilikuwa ni dini ya Abraham kwa namna ya ajabu. Lakini cha ajabu, mafanikio walipofikia hatua hiyo, wale wachungaji wao tunajua walianza kugombana. Ibrahim alidumisha unyenyekevu wake. Sawa, chagua, ukienda huku mimi nitaenda wapi? Unyenyekevu wa viwango vya juu. Yaani mtu umemwita, lakini wewe unashuka, unamwacha yeye afanye uchaguzi. Dunia yetu ya sasa iliyojaa watu wenye jeuri, kiburi, je, twaweza kumpata mnyenyekevu kama mzee Abraham? Hebu tuombe roho ya unyenyekevu ya kutanguliza wengine ya Abraham ijae mioyoni mwetu. Haleluya. Kufikiria kazi ya Mungu ijae mioyoni mwetu. Ndicho ambacho Ibrahim alifanya. Na Lutu alipochagua lile bonde zuri aliyochagua, akazidi kubarikiwa. Haleluya. Ndugu zetu hata watakapoenda mbali nasi, baraka za Bwana zitawafuata. Hata hivyo, alipotekwa wakati fulani, Ibrahim akasema, hakusema kama ambavyo wazee tungesema, nilimsomesha yule, mwacha apitie uzoefu wa uchaguzi aliochagua. Hapana. Ibrahim akajipanga na majeshi yake kwenda kumwokoa Lutu kule alikotekwa yeye na mali zake. Haleluya. Kwa hiyo hata tuliowalea kuna nyakati watakengeuka, hiyo isiwe mwisho wa kuwafikia. Haleluya. Ndio maana ATAPE imekuwa ikijipanga kwa umoja mzito katika ngazi ya conference, katika taifa. Tunapanga majeshi. Mnaona kinachotokea Kahama. Haleluya. Ni majeshi yamepangwa. Tunatambua ndugu zetu wametekwa dhambini. Tumejipanga kwa rasilimali chache chache, tunapozikusanya pamoja zinatengeneza kitu kikubwa. Shetani anaaibishwa, mateka wanajitoa kwa Yesu. Haleluya, amen. Na ndo maana ningependa kuona kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato SUA linalobeba jina la chuo liwe kielelezo Tanzania kwa kuwa na ATAPE yenye nguvu, kwa sababu unakusanya resources, you mobilize the resources, human resources, unazileta pamoja. Haleluya. Katika Isaya ndio fungu ambalo mara nyingi natongoza, wakatiana moyo. Huyu akamwambia uwe na moyo mkuu, mpiga nyundo akamwambia uwe na moyo mkuu. Ilikuwa ni association toka zama za nyuma za Agano la Kale. Wanataaluma na wajasiriamali walikuja pamoja, kwa umoja walifanya makuu. Na kingine, wakatiana moyo, uwe na moyo mkuu. Wakati fulani katika makanisa yetu compliments zimekuwa adimu, hakuna kutiana moyo, ni kutafuta mtu kakosea wapi. Dini ambayo sio ya Biblia. Dini ya Biblia ni uwe na moyo mkuu, unamtia mwingine moyo. Haleluya. Kwa kidogo alichokifanya, siku nyingine atafanya vizuri zaidi, hata kama alifanya kwa udhaifu. Nimeshuhudia katika makanisa kadhaa, miezi ya uchaguzi tunapata shida wakati fulani kwa sababu ya vile tulivyohusiana. Very rudely, impolitely, mtu anachaguliwa, umechaguliwa kwa mkuu wa idara, hana hamu tena, kwa sababu alipoenda kupeleka ripoti yake ya robo alivyonangwa, hana hamu tena. Je, hiyo ni dini ambayo tunajifunza katika Isaya kwamba wakatiana moyo, wakasema uwe na moyo mkuu. Yesu mwenyewe ni kielelezo cha watu waliotumia lugha vizuri kutoa compliments. Akasema wewe ni Mwisraeli kweli kweli. What a compliment. Sisi ni kina nani tutafute makosa tu na kuwadidimiza watu na kuwavunja moyo? Twapaswa kutumia lugha vizuri. Tuje kwa umoja, tufanye kazi kubwa na kuleta matokeo makubwa, lakini tutiane moyo na jina la Bwana litatukuzwa. Haleluya. Ndicho ambacho wazee wetu wa imani, professionals walitangulia na entrepreneurs walitangulia, walifanya.
Walitiana moyo, wakasaidiana na walipata matokeo makubwa. Haleluya. Huyo Ibrahim pamoja na wazee hao wengine wa imani wanatufundisha makuu, lakini muhimu zaidi ni ukarimu kwa Ibrahim pamoja na wazee wengine, kwamba Mungu anapokubariki, bariki wengine. Kwa Ibrahim vyakula vilikuwa vinapikwa vya kutosha. Tunatambua ng'ombe, mikate na vitu vingi vilikuwa, yani msosi ulikuwa wa kumwaga. Haleluya. Sasa hii ya kimjini mjini tunakuwa wote ni kama watu wa ukanda huu wa pwani. Jamani, Biblia inatufundisha ukarimu tunapobarikiwa. Haleluya. Waadventista wa Sabato majumbani kwetu kuwe na chakula cha kutosha. Maana tumefanya kazi, lazima nyumbani pawepo na chakula cha kutosha. Haleluya. Ili kubariki wengine, hata wapitaji wabarikiwe na Mwadventista Msabato ambaye kwake chakula kimesheheni cha kutosha. Cha ajabu, Abraham akajikuta anakaribisha malaika pasipo yeye kujua. Kadi alivyokuwa mkuu, lakini hakujua kwamba ni malaika. Mzee wa watu alikimbia kwenda kuwalaki. Unyenyekevu kiasi gani! Na ndio maana Waebrania anaposema msisahau kuwafadhili wageni, napenda New International Version iliyoweka. Anasema do not forget to entertain strangers. Sio tu kuwafadhili, wanapofika kanisani wageni, wanapofika nyumbani kwako, let them be entertained na joto la kiroho, joto la ukarimu. Haleluya. Utajiri wetu, ujasiriamali wetu ubariki wengine. Ndivyo ambavyo Ayubu alifanya. Nyumbani kwake alikuwa ni mtu mkuu jasiri, na mbingu zikatambua toka mbinguni kwamba alikuwa mtu mwenye uelekevu wa moyo, na nyumbani kwake alikuwa na watu wa kutosha. Alibariki wengine, mbingu zikatambua. Waweza kufanya ukarimu ukatenda vizuri, sisi kama binadamu tusitambue, mbingu zinatambua. Haleluya. Mbingu zinatambua. Usichoke kutenda wema, usichoke kusaidia, usichoke kusapoti kazi ya Injili, kanisa mahalia, na tena kupitia ATAPE pia. Mbingu zinatambua. Kama sio leo, Yesu anakuja, anasema sio kwamba wewe mkuu ulikuwa mwaminifu kwa makubwa sana. Atasema ulikuwa mwaminifu kwa machache, sasa na kuweka katika makuu. Haleluya. Kama binadamu don't recognize what you're doing, Jesus is recognizing right now, and he will keep on recognizing to the end. Atatambua sasa, lakini hata mwisho wa wakati atatambua kila tendo jema la ukarimu na sadaka zako zinaingia katika rekodi za mbinguni. Haleluya. ATAPE kanisa la Waadventista Sabato SUA, tumebarikiwa ili kubariki. Na hiyo imekuwa ndo funzo hata katika professionals na entrepreneurs katika zama za Agano Jipya. Yesu mwenyewe akiwa mwalimu mkuu wa namna ambavyo alitenda kwa weledi, alibariki wengine na kufanyika baraka katika kipindi chake. Hata mwisho wa maisha yake, tajiri mwingine Yusufu wa Arimathaya, tajiri kabisa, Biblia inasema lakini alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Pamoja na utajiri na ukuu, Yusufu alishuka, alinyenyekea na kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Yeye alibariki wengine, na yeye ndiye alichangia kwa kiasi kikubwa kufanya mazishi na maziko ya Yesu yawe ya viwango ya hadhi ya juu. Anasema akachukua kitani, akachukua sanda, akaizongazonga sanda safi katika kaburi safi, kaburi la viwango vya juu. Kwa hiyo Yusufu Arimathaya, kwa kuamini kwamba amebarikiwa, akabariki na ameingia katika mpango wa wokovu. Haleluya. Sisi pia twaweza tukaingia katika mpango wa wokovu wa wengine pale tunaposapoti kazi ya Mungu. Lakini pale palikuwepo na Magdalena, Na Mariamu yule mwingine wa pili. Wanawake wajasiriamali walikuwa mstari wa mbele, ndio wale waliotafuta marhamu nzuri. Waliahirisha Ijumaa kupisha Sabato. Ijumaa, Jumapili asubuhi wakaenda na mafuta yao. Haleluya! Wanawake kama wajasiriamali wakubwa walikuwa mbele katika kusapoti kazi ya Injili kwa kile walichobarikiwa kwacho. Umebarikiwa na tabasamu, tumia kuleta ushawishi kumbariki mtu mwingine. Una chakula kidogo, una maji, una juisi, mbariki mtu mwingine. Wewe mama, haleluya. Na kwa kufanya hivyo fadhili za Bwana zitatangazwa, kwa sababu wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mkuu. Lakini ndicho alichokifanya mama maarufu kabisa kuwahi kutokea, Dorcas Tabitha, ambapo matendo yake yalidumu kuishi hata baada ya kufa kwake. Wanufaika, beneficiaries wa ukarimu, matendo mema, wakaja kuonesha kanzu ambazo mama yule aliwashonea na kuwapatia bure. Wewe je, ni fundi cherehani? Usiwe kama wengine ambao wanapiga kalenda. Wewe ni fundi cherehani Mwadventista Msabato. Haleluya! Ni kwa kiasi gani unatangaza fadhili zako kwa kumiti deadline unazojiwekea na kuomba radhi pale inapoonekana kwa bahati mbaya hujashona kama ulivyoahidi. Ofisi yako ni safi kiasi gani ili pale mahali pa ofisi patangaze pia fadhili za Bwana? Je, ni dhambi ofisini kwa fundi cherehani kuwa na maua? Jamani, je, ni dhambi mgahawa kuwa na maua? Huoni kwa kufanya jambo dogo linaongeza thamani ya eneo lako? Tray ya kubebea vyakula na glasi bei gani? Huoni kwamba inaongeza thamani katika biashara yako? Je, unapompatia nguo mteja, unaonaje ukifungasha katika kifungashio kizuri na ndani yake umeweka kijizuu? Haleluya! Wewe ni bodaboda, huoni kwamba ni muda mzuri sasa wa kubadilika? Utambue wewe ni bodaboda lakini ni mkuu, kwa sababu wewe ni Mwadventista Msabato. Katika redio yako, je, na wewe unacheza singeli na bongo flava wakati tuna mziki mzuri wa kanisa la Waadventista Sabato SDA Choir SUA? Haleluya! Ile flash iweke katika chombo chako. Wewe una saluni, kwa nini TV yako pale, tafuta hata ndogo, ioneshe Hope Channel muda wote, watu wanyolewe, lakini wewe ukitangaza fadhili za Bwana. Haleluya, amen. Wewe ni afisa PS Muktasi, a personal secretary. Kwa nini katika matweu yako pasiwepo pia na vijizuu? Lakini hata kama ofisi inahitaji utulivu, AWR icheze kwa mbali. Linki zetu za SUA Media, Baravuga TV, Hope Channel, kwa nini usizisambaze? Kwa nini zisikae kwenye status yako? Wewe mwanzo mwisho kushare meme ambazo zina nonsense. Kama ni meme ya kusaidia watu kufikiri na kuwapatia changamoto, hiyo sawa. Lakini kwa nini usishare pia neno la Mungu katika status yako na social media zako binafsi? Kwa sababu wewe ni mkuu, sio mtu wa kawaida. Umefanywa kuwa mkuu ili kutangaza fadhili za Bwana. Haleluya. Wewe ni msimamizi, kwa nini usizungumze kwa lugha nzuri na wale subordinates wako? Tofauti na wakuu wengine, wewe wakute unazungumza kwa namna isiyo kawaida, kama Yesu ambavyo angewatendea watu walioko chini yake. Wewe ndio ni mdogo, kwa nini usimwaproach bosi wako kwa namna ambayo itatangaza fadhili zako pia? Ni kweli kuna walimu wanaweka mitihani ya siku za Jumamosi, lakini ni kwa jinsi gani unakabiliana nao ukihakikisha kwamba pembeni yako kuna jiwe kula pembeni, na hivyo unapaswa kumapproach profesa hata kama ni mtata kiasi gani, lakini wewe unamwendea kwa namna ambavyo unatambua ni mkuu, na hivyo Utatangaza fadhili zake hata katika mahusiano unayoyajenga kati yako na mwalimu wako. Haleluya! Na sio tu wakati tatizo limetokea, semisa inapoanza unatenga muda kuwatembelea na kuwasalimia walimu wako. Unatenga muda baada ya wiki 3, mwalimu na kushukuru, unatoa compliment. Mwalimu uwe na moyo mkuu. Lecture series zako nimezielewa sana, na zile readings zote nimesoma, unanibariki sana mwalimu, ubarikiwe sana. Kwa nini tusio wanafunzi, lakini wanafunzi wanaotambua kwamba wao ni wakuu wanapaswa watangaze fadhili za Bwana, haijalishi mazingira yakoje. Haleluya! Basi asubuhi ya leo Mungu ameona atukumbushe namna tulivyo wakuu. Inawezekana umepuuzwa kwa miaka mingi, watu wamekudharau, lakini Mungu wa mbinguni amekukumbusha kwamba wewe si mtu wa kawaida. Haleluya! Wewe ni mkuu, lakini ukuu unakuja na wajibu upate kuzitangaza fadhili zake. Wazee wetu wa imani wametuonesha, walizidi kupanda, walipambana katika maisha yao na Mungu akawabariki. Wakabariki watu wa majumbani mwao, ndugu zao na ulimwengu, wakawakarimu, wakajikuta wamepata ugeni hata wa mbinguni. Wewe pia waweza pia kujikuta mbingu zinatangaza kwamba kuna mtu fulani SUA, Misufini, Kihonda, mahali fulani. Mbingu zimetambua, kwa sababu katika ujasiriamali wako hufanyi kama wengine, unafanya ukitambua kwamba wewe si mtu wa kawaida. Sisi hatuwezi kutambua, lakini Yesu anatambua. Na siku ya mwisho atakukaribisha, kwa sababu kwa damu yake umefanyika kuwa mkuu, utatawala naye kama mkuu milele na milele. Amina. Je, ni wangapi ambao wangesema wanatambua kwamba makusudi ya ATAPE ni Injili na Injili peke yake? Na wangesema tumekuwa tukisapoti lakini hatujawa katika mstari wa mbele, kwa maana kwamba tunatambulika rasmi kama wapiganaji kupitia platform pia ya ATAPE, na sasa tunafanya maamuzi ya kutumia jukwaa hili la ATAPE pamoja na majukwaa mengine kuwa mstari wa mbele wa vita. Watu wa namna hiyo, wanatape wa siku zote, karibuni na viongozi ili mpokee watu wa namna hiyo ambao leo wangependa rasmi kutangaza kwamba wanataka kuifanya SUA iwe senta kubwa ya ATAPE. Haleluya! Je, kuna mtu wa hivyo? Najua unafanya mambo mengi mema, lakini tunachozungumza ni kufanya jambo jingine la ziada kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna watu wa namna hiyo, karibuni. Lakini wakati huo huo, hata yule ambaye kwa miaka mingi alipuuzwa akarudi nyuma, alipuuzwa, hakutaka hata kufanya maamuzi ya ubatizo, huyo naye tungeweza kupenda kutumia fursa hii kumkaribisha. Umepuuzwa, watu wamekupita, wamekudharau na kukuona kwamba wewe ni mtu duni. Asubuhi ya leo pia umetambulishwa kwamba wewe ni mtu wa thamani, ni mtu usiye wa kawaida. Karibu pia jiunge na kundi hili la viongozi, kundi la wanachama, tunapoyatoa upya maisha yetu kwa Yesu, lakini tunapojitoa kutumika kuokoa wengine waliotekwa na nguvu za shetani. Je, kuna watu wa namna hiyo? Mmoja hata wawili? Kwa sababu normally God works with a few good men. Je, wewe utakuwa miongoni mwa hao watu wachache wanaotoa muda wao, taaluma yao kwa namna ya kutumia jukwaa hili la ATAPE? Nipende kuona mikono na kupigwa hatua kwa watu wa namna hiyo. Ubarikiwe sana. Asante sana. Karibuni jamani. Ningependa kuona watu wengi ili SUA kama ambayo imekuwa kielezo katika idara za muziki, idara za vijana, idara za wanawake, idara ya mawasiliano, Kwa nini SUA tena isiwe great again kwa kuwa kitovu cha chama cha ATAPE katika ukanda huu? Karibuni sana, Mungu abariki pale mnapojitoa. Mchana tutazungumza kwa upana fursa kadhaa zinazopatikana kwa wewe tu kujiunga na chama cha ATAPE. Kwanza, mimi nisingekuwa mwanachama wa ATAPE, ningekujaje SUA? Ni neema tu Mungu kaiweka kwangu kupitia ATAPE, nimekuta napata mbaraka huu wa kuja kuhudumu ATAPE. Hizo pamoja na zingine nyingi tutazungumza mchana kwa uzuri zaidi, lakini kwa taarifa chache hizi zatosha kufanya maamuzi wewe kufanyika mwana ATAPE, huku viongozi wangu wakichukua majina na taarifa zao, na Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kwa hakika wanachokifanya hakitawaacha kama walivyo. Mungu atawainua na kuwatumia kutangaza fadhili zake. Bwana awabariki sana. Haleluya. Je, kuna mtu mwingine? Kuna mtu mwingine? Kwa taarifa chache ulizonazo miaka yote, lakini kwa taarifa chache tulizoshiriki mchana huu, waweza kutumia fursa hii kujiunga. Na kingine, hata wanafunzi, sisi associate members wetu ni wanafunzi wa vyuo, of course hata sekondari waweza kujiunga ukiwa mwanachama wa ATAPE ukingali mwanafunzi. Tuna ushahidi wa mtu kama Anyerwise Robert, mshiriki wa kanisa gani? Kauzeni. Wao walijiunga wakingali wanafunzi wa SUA. Sasa hiyo imewasaidia mpaka leo kuwa na network ya kutisha. Mchana tutakuwa na shuhuda nyingi za namna hiyo. Watu wengi wamejikuta wana network, wanashiriki katika injili kwa upana usio wa kawaida, kwa sababu wamejiunga na hii platform ambayo ni usanifu na ubunifu wa Mungu mwenyewe, si wazo la binadamu. Bila hivyo tusingeweza kudumu mbali kiasi hiki. Asanteni kwa kujitoa kwenu. Asanteni wale ambao mtaendelea kutafakari na kutoa na kufanya maamuzi ya kujiunga na chama hiki ambacho lengo ni kukusanya nguvu pamoja na kuitenda kazi ya Injili kwa kuungana na kanisa la Mungu, kusukuma gurudumu la Injili kwa nguvu zaidi kuliko vile ambavyo mtu mmoja au kanisa moja mahalia lingetenda. Mungu abariki sana, na ningeweza kuomba mzee tena wa kanisa uweze kuliombea kanisa, waombee wageni kwa wenyeji waliofika mahali hapa, lakini ukiwakabidhi pia waliofanya maamuzi haya. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa unyenyekevu tufumbe macho tupate kuomba. Mtakatifu wa mbinguni, tunalisifu na kulitukuza jina lako. Asante Bwana kwa sababu umenena pamoja nasi, nasi tumeisikia sauti yako Bwana. Asante Bwana kwa kumtumia mtumishi wako kunena na watu wako. Baba, yale yote ambayo tumeyasikia, Mungu tusaidie tukawe watu wakuu katika kuitenda kazi yako. Tunalikabidhi kanisa lako mikononi mwako Bwana. Baba, kwa kuwa tumeisikia sauti yako, tukatende sawasawa na mapenzi yako. Watu wako wamejitoa kwa ajili ya kuitenda kazi yako na wamejiunga na chama cha ATAPE. Kristo kawabariki. Kwa kuwa wamepiga hatua kwako na wamekusogelea wewe, kawainue kwa viwango vya juu ambavyo binadamu hatuwezi kuvifikiri Bwana. Katende kazi pamoja nao, katembee pamoja nao Bwana katika maisha yao. Kwa namna pekee Kristo, tunawakabidhi viongozi hawa mikononi mwako wanapoifanya kazi yako kwa ajili ya kuleta roho za watu wengi kwako. Kristo, endelea kuwatumia sawasawa na mapenzi yako. Kashughulike na shida zao Bwana, kashughulike na maisha yao kwa kuwa tu wamechagua kukutumikia wewe Bwana. Tutabreki kwa chakula cha mchana Kristo, tunaomba ukatubariki. Lakini mchana pia tutakuwa na programu mbalimbali. Kristo, tunaomba kaa pamoja nasi. Kama pamoja nasi Mfalme, tufundishe, tunyenyekeze chini ya miguu yako katika jina la Yesu. Amina.